Na burudani, ambapo tunaambiwa shirikisho la soka Tanzania TFF limesema kuwa imepokea taarifa za kiufundi kutoka benchi la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuwa kikosi hicho kipo katika hali nzuri tayari kuikabili timu ya taifa ya Lesotho kesho katika uwanja wa Azam Complex nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Tupate taarifa hizi.
Kikosi hicho kiliweka kambi yao katika kambi ya kijeshi ya Alexandria Misri kujiandaa na mchezo wake wa kwanza wa kufuzu fainali za Kombe la Mataifa Afrika. Kiliwasili jana tayari kuwakabili wageni hao. Afisa habari wa TFF Alfred Lucas Mapunda amethibitisha kuwa wachezaji wanaosakata kandanda la kulipwa ulimwengu anayekipiga katika klabu ya soka ya Eskilstuna ya Denmark, nahodha Mbwana Samatta anayecheza klabu ya KRC Genk huko Ubelgiji, pamoja na Faridi Musa anayecheza Tenerife Hispania wapo fiti kwa ajili ya mchezo huo. Alfred Lucas Mapunda amethibitisha kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara anayecheza katika klabu ya soka ya Simba Mohamed Hussein almaarufu kwa jina la Zimbwe hatojumuisha kikosini kutokana na majeraha ya kifundo cha mguu.
Faridi Musa Shaha, Thomas Emmanuel Ulimwengu na Mbwana Ali Samatta, hawa wote wachezaji wapo kambini, na mpaka jana tunaporejea hivi, mpaka sasa ninapozungumza nanyi, mchezaji ambaye hatakuwa kwenye mpango wa mchezo ni Mohamed Hussein Zimbwe maarufu kwa jina la Shabalala. Ni kwa sababu ya majeruhi ya mguu au tuseme kifundo cha mguu alichoumia kwenye mchezo wa tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2017 pale kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Stars katika mchezo wake wa Jumamosi itapaswa kushinda ili kujiweka katika mazingira mazuri kufuzu fainali hizo kubwa barani Afrika. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.